Alfani ni kaka yangu,
Yuko wapi?
amefariki.
Yes. Tausi
Ni dada yangu, amefariki.
yuko wapi? Amefariki. Mke wako yuko wapi?
Nimwache nyumbani.
Yuko nyumbani.
Nyumbani.
Ni mjamzito. Mimba ina umri gani?
Miezi 6.
Miezi 6. Wanataka kumuulia kwenye mimba. Familia yenu imeshafutwa,
Kweli.
imeshamalizwa.
Kweli.
Anamfuata ni mke wako akiwa anajifungua, kwa sababu mimba tunaiona imeshaharibika.
Kweli.
Umeshafahamu kwamba mimba ya mke wako imeshaharibika?
Sijatambua.
Eh?
Sijatambua.
Haujatambua? Pole. Hauoni mke wako kama anatokwa na uchafu?
Ni kweli anajitahidi sana hospitalini.
Anajitahidi kwenda hospitalini, anatokwa na uchafu, mimba miezi 6 imeshaharibika.
Sana sana.
Lakini sisi tutakuombea hapa, yule mimba itarudi kwenye tumbo. Unafanya kazi gani? Dereva wa nini?
Magari.
Kuna kitu nakiona kiko tumboni mwako. Gari ni la kwako?
Hapana, mimi nafanya kazi.
Unafanya tu kazi.
Sasa hivi nishaachishwa toka mwezi wa 5 mpaka sasa sina kazi.
Maliza kizazi chenu ndio waliofunga maisha yako. Leo nakufungua, baada ya leo utapata kazi.
Yes. Piga Yesu makofi mpendwa.
Sema leo! Jina la Yesu. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Ramadhani.
Unaishi wapi?
Naishi Mbezi Juu.
Unaishi Mbezi?
Juu.
Mbezi Juu. Kuna jina moja linaitwa Rebeka. Uliwahi kulisikia?
Ndio.
Ni nani?
Mke wangu
Ni mke wako. Yuko wapi?
alifariki.
Alifariki. Unanifahamu mimi?
Hapana.
Uliwahi kuniona?
Hapana.
Una rafiki huku, ndugu yako huku kanisani? Au una ndugu yako huku kanisani? Sasa hebu simama, nitakueleza. Mke wako alisafiri kwenda kijiji kimoja, kama ni mahali amezaliwa, alienda kama kusalimia. Akiwa katika safari, ninaona baada ya hapo ndipo msiba ulipokukuta.
Ndio.
Kifo chake kilikuwaje?
Aliumwa kichwa.
Aliumwa akiwa wapi?
Kichwa. Akielekea kwa mdogo wa dada yake.
Kwa dada yake safarini.
Yeah.
Kuanzia pale akawa amekufa.
Yeah.
Kutokea pale kazi zako zote zilianza kuvurugika, mali zako, kila kitu, mpaka umerudi kuwa fukara.
Ndio.
Na hivi ninapozungumza sasa hivi walishakupa ugonjwa wa ukimwi kwenye mwili wako.
Ndio. Ndio. Yeah.
Eh?
Ndio.
Hebu sogea. Ukishaingia kwenye hii madhabahu, huzuni na kilio weka pembeni. Umesikia mama? Eh? Unahuzunika sana, mbona naona una huzuni kubwa muda wote na ubiri, naona umeweka hivi. Sasa inabidi nisimamishe kwanza mahubiri, nikuulize maswali kidogo. Uko tayari? Eh?
Ndiyo.
Unaitwa nani?
Agnes.
Nani?
Agnes.
Agnes. Agnes ni mzaliwa wa wapi?
Masasi.
Eh?
Masasi.
Masasi. Ndio kule ulikozaliwa. Ni Mtwara? Ni Mtwara, okay. Kuna mtu namuona anaitwa Joseph. Uliwahi kusikia hilo jina?
Ndiyo.
Eh?
Ndiyo.
Joseph ni nani?
Mume wangu.
Nani?
Mume wangu.
Mume wako. Yuko wapi?
Amefariki
Alifariki lini?
2010.
2010. Alipata kama shida ya kuumwa kichwa.
Ndiyo.
Eh?
Ndiyo.
Muda gani aliumwa akafa?
Muda mfupi
Muda mfupi, wiki au lini?
kama wiki.
Wiki moja tu. Kichwa kichwa na mwisho akaondoka.
Ndiyo.
Pole sana. Mume wako alichukuliwa kama msukule. Na ninapozungumza anakufuata hapa, anasema na wewe unahitajika. Roho ya mauti inakufuatilia. Ile huzuni na kuona umeweka mkono pale, na mimi imenihuzunisha, ndo maana imebidi ni trace kuangalia kilichoko mgongoni mwako ni kitu gani kinachokulemea. Ukishafika hapa uwe na amani kabisa. Kwa sababu naona toka huyu mume amefariki hata uchumi umeuyumba, kila kitu kimepoteza mwelekeo.
Sawa sawa kabisa.
Uchumi umeharibika kabisa.
Uchumi umeharibika, tunalala hata na njaa.
Mnalala na njaa kabisa, na watoto na wajukuu, kwa sababu ya uchumi umeharibika.
Na watoto wangu na wajukuu zangu.
Ni kwa sababu ya kifo cha mume wako, kwa sababu hawakumchukua kwa mema, wamemchukua kwa mabaya, na sasa anatumwa akuchukue.
Umeharibika.
Na hivi ninavyoangalia kwenye mwili wako kuna sukari, kuna presha na kuna virusi vya ukimwi. Magonjwa yote ni ya kichawi. Unathibitisha ninachokisema ni sawa?
Sawa sawa.
Sogea hapa.
Yesu pindua.
Yesu akukumbuke.
Yes.
Nani wewe? Hapo hapo naona umefunga kama cheupe.
Yes.
Jina langu naitwa Zaina Idi Mdude.
Kuna wachawi tunaona wanavaa sura yako kukutumikisha kwenye kazi za kichawi.
Ndiyo, mtaani kwangu huwa naambiwa mimi mchawi wakati hata simjui.
Haujui kuna watu wakati tuko hapa sura zako zinabadilika zinakuwa tatu.
Yes.
Wanapotaka kwenda kufanya maafa ya mauaji wanavaa sura yako. Wanapotaka kwenda kutumikisha watu wanavaa sura yako. Na sura ulionayo nyingine ni ya marehemu, mtu ambaye ameshakufa anaitwa Idi.
Idi ni baba yangu,
Babako yuko wapi?
amefariki toka mwaka 83.
Toka 83 wamekuvalisha sura yake.
Ndiyo,
Na naona kuna mzee mmoja Mwarabu uko naye amekuoa kiuchawi. Hata hivi uko hapa umemwacha nje, ameshindwa kuingia humo ndani.
Yes.
ndiyo,
Yes.
Kuna wakati unakuwa unaona kama kuna mtu una familia naye katika ulimwengu wa roho, au kilala au nini, kama unafanya naye mapenzi,
ndio huyo huyo Idi ni mahaba, alisema nina watoto naye saba.
anakusemesha,
Hapana, hajawahi kunisemesha.
anakuambia ana watoto na wewe wangapi?
Saba.
Watoto 7. Wewe umeshaolewa?
Mimi sijawahi olewa. Niliolewa mwaka juzi nikaachika, nilikaa miezi miwili.
Haujaolewa? Ukaachika. Uliachika? Tarehe zako, kwa sababu kuna kitu naona wameweka kwenye kizazi chako, unaona tarehe zako kama wanamama wengine?
Hapana, mwaka 2015 nilitoka kwenye biashara zangu nikawa nimejistukia tu nimeanguka chini. Natoka hapo sijawahi kuona siku zangu mpaka hivi leo.
Hujawahi kuona siku zako, ila ukilala unaona una mimba, una watoto, una familia. Leo hiyo familia inavunjika.
Yes, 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 yes. Yes. Ongeza makofi wapendwa. Ongeza makofi mengi kwa jina la Yesu. Sema amina kubwa sana sana. Yes.
Kwa hiyo ni takriban miaka kama 20 au ni 10
Kufanyaje?
kuona tarehe zako.
Miaka 4.
Ni miaka 4.
Ndiyo.
Miaka 4. Ila hujawahi kuolewa.
Kufunga ndoa.
Ndio nilifunga mwaka juzi. Nimekaa miezi miwili tu nikawa akaondoka tu hivi ghafla na kuniambia mimi nimekuacha, na aliniacha katika sio 14. Alinipigia simu akaniambia kuanzia leo sio mke wangu.
Huyu jini amekuonea hivi, umekuja umemwacha kule nje, hajaingia humu, anaogopa kuingia humu ndani.
Yes.
Lakini baada ya ibada hii ndo mwisho wako na yeye kuwa na ndoa ya
Amina. Pigeni makofi kabisa, makofi mengi yanazidi kabisa. Ya mama vigele mko wapi mwenzangu kufunguliwa? Sema amina kubwa sana sana. Sema amina. Yes.
Nasikia sana uchungu ninapoona wamama wanateseka.
Amina baba.
Na mimi siwezi kuona wanaonewa na mimi nikanyamaza.
Ehe.
Lazima niingie uwanjani. Sema amina kubwa na Bwana akubariki.